Kiendelea na kalima ambayo mwanzo wake ulikuwa ni kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pale aliposema manshau jamii al-akhlaqi as-safila, kwamba sehemu za mwanzo ambazo zinaanzia au hutokea tabia zote mbaya, binauha ala arba'ati al-arkan, hujengewa hizo tabia mbaya sehemu kubwa inapoanzia ni katika nguzo nne. Ukizitizama zile tabia mbaya zote ukazipima, utakuta hazitoki katika hizo nguzo nne ambazo amezitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ukitizama anayedhulumu, tazama anayeiba, sababu gani inampelekea vile, inajengea wapi hii tabia huyu aliyeileta? Sababu yake haitoki katika nguzo ngapi? Katika nguzo nne. Akasema ya kwanza aljahl, ujinga, na hapo nyuma tuliona ujinga na sababu zake. Na vile vile akasema la pili adhulmu, kufanya dhulma, kumdhulumu mwenzako au kumdhulumu Allah. Na vile vile jambo la tatu ambalo tulikuwa hatujalizungumzia ni jambo la ashahwa wal ghadab, kuwa na matamanio ya nafsi na vile vile hasira. Na hivi vitu viwili ni vitu vikubwa sana ambavyo mara nyingi sana hupelekea maasi au hupelekea tabia zilizo mbaya, aidha tabia hizo zikawa ni tabia mbaya shar'an wa adatan, sasa ni kisheria au ni ada. Sasa shahwa, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani matamanio ameyasema vibaya. Hasira, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamezizungumza, kwa sababu kama wanavyosema alghadab yati bin nadam, hasira huleta majuto na majuto yenyewe huleta tabia mbaya na mafsada. Sasa hizi ndizo nguzo ambazo mara nyingi na ukipimia tabia mbaya zinazofanyika katika ardhi hujengewa katika mambo haya manne, na hayo wanachuoni wameyaeleza kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akiwa anaeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea hasira na mafsada yake, kwa sababu kuzuia hasira ni katika miongoni mwa sifa za waumini kama Allah alivyowasifia waumini, alkadhimina alghaidha, wale wenye kuzuia hasira zao wakati zinapokuwa zimepanda, kama alivyoeleza katika maneno miongoni mwa maneno ya Sheikh al-Islam anasema fa innal ghadaba, hakika ya hasira, yukhriju bi sahibihi ila haddi la ya'qilu ma yaf'al wala ma yaqul. Hasira mtu humpelekea mpaka katika kikomo ambacho anafanya jambo haelewi anachokifanya wala anachokizungumza, na mafsada yake anakuwa ni makubwa baada ya hapo. Na sheria vile vile ikamwambia hakimu, kadhi, asihukumu hali ya kuwa na hasira, kwa sababu itapelekea dhulumu au afanye mafsada yaliyo makubwa. Sheria imechunga haya kwa sababu sehemu kubwa tabia mbaya, mafsada yanayotokea katika jamii, sababu yake ni hasira au matamanio. Tizama yale yanayotokea katika mujtama, kwa sababu sehemu kubwa ni matamanio. Je, matamanio yake ameyapeleka katika kitabu na sunna? Wewe umeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam matamanio yako yasitoke katika kumfuata Mtume, matamanio yako yafunge kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema fatawaddu inda taharruki shahwa, mtu anapokuwa amepatwa na matamanio ya nafsi yakawa yamepanda zaidi matamanio ya nafsi, anasema kutawadha wakati wa matamanio ya nafsi yamepanda, yanataharaka, min jinsi tawaddui inda alghadhabi, ni jinsia ile ile ya kutawadha kushika udhu wakati mtu anapokuwa ameshikwa hasira, kama ilivyokuja mafundisho, mtu ukishikwa hasira basi kashike udhu. Au katika mafundisho mengine mtu anapopata hasira, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba mtu anapopata hasira basi hufanya mafsada yaliyo makubwa, akamwambia ajikinge na sheitani, kwa sababu kujikinga na sheitani hupelekea kuzuia mafsada. Kaendelea akasema jambo hili wa hadha mustahab, na hili jambo ni mustahab lima fi sunani ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Innal ghadaba min ash-shaytan, hasira kutokamana na shaitani. Wa inna ash-shaytana minan nari, na shaitani ametokamana na moto. Innama tutfa'u an-naru bilma, hakika moto huzimwa, hakika ya moto huzimwa na maji. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, basi mmoja wenu akishikwa hasira basi akashike udhu, kwa sababu ndio sehemu ambayo itatuliza hasira. Sheikhul Islam akasema wakadhalika shahwa alghaliba, sawasawa na matamanio yaliyomzidia mtu, yaliyokuwa makubwa. Tayari mwana matamanio ya nafsi, unataka kufanya jambo la kumwasi Allah au kufanya dhulma, yakakupelekea matamanio yako ya nafsi, sawa. Akasema hiya minashaitani wan-nari, hayo matamanio hupelekea kutokamana na sheitani na vile vile moto. Walwudhu, na udhu yatfauha wa huwa yatfau hararata alghadabi, na vile vile anasema yatfauha, ile udhu unauzima zile hasira na matamanio. Fahuwa yatfau hararata alghadabi, udhu unayazima ile joto ya hasira. Walwudhui min hadha mustahab, na kushika udhu wakati mtu ana matamanio amepanda ni wakati ambao ni mustahab. Na kama inavyofahamika kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni magumu kuyaondoa, kama alivyosema wasemaji, zawalul jibali an amakiniha aisar, jambo la kuondoa milima katika sehemu zake ni jambo jepesi, min zawali hadhihi al-arba, kuliko kuondoa mambo haya manne. Akasema jambo la kwanza alkibru, mtu kukiondoa kibri katika kifua chake ni jambo zito sana. Ndio maana wale wenye kuondoa kibri katika vifua vyao wamesifiwa na sheria. Kisha jambo la pili akasema alhasad, vile vile hasad walghadab, hasira, katika jambo ambalo tunalizungumzia ni jambo gumu mtu kuondoa hasira, na kama alivyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwenye nguvu wa kuweza kucheza miereka, huyo sio mwenye nguvu, lakini mwenye nguvu ambaye anaweza kucheza miereka na uwezo ni yule ambaye hatazizuia hasira zake kufanya yale ambayo yanampelekea na hasira zake. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni gumu sana. Kisha wakasema washahwa amma buliya biha, na vile vile matamanio kwa yule ambaye katahiniwa na haya. Hii ni jambo ambalo ni kubwa sana, na maneno haya akasema Ibn Qayyim, ni jambo gumu sana la kuliondoa. Sasa sheria ikamwekea mipaka na ikamuongoza, ndio maana wenye kuyazuia haya wamesifiwa na sheria. Kwa hiyo na sehemu kubwa kama anavyosema Ibn Qayyim mwenyewe anasema alghadabu mithlu as-subai, hasira ni mfano wanyama wale wanyama wakali wale, yani wale wanyama mwitu. Idha aflatahu sahibuhu bada biaklihi, mtu zile hasira anapoziachia akazipelekea zikavamia mwili wake, basi hasira zile zinaanza kumla yeye. Ndio maana ukasema hasira ni nini? Kupelekea majuto. Atafanya jambo la idha la maasi, mtu mwingine anapelekea kulipiza kwa sababu ana hasira. Umefanyiwa jambo fulani, hasira zikampelekea aidha kukudhulumu wewe, aidha kulipiza kisasi ambacho inakupelekea kufunga au kupelekea mambo ambapo yatampelekea kutukana na mengineyo kwa sababu ya hasira. Mwingine anaweza akakupelekea kutumia hadi mashaitani, akakupelekea kukutumia kukuroga na mengineyo ambayo yanafanyika kwa sababu ya mtu ameshikwa hasira, anafanya jambo mpaka inampelekea anakuwa hana akili. Kwa hiyo tabia mbaya ndio zinaanzia hapo. Kwa hiyo anasema washahwatu mithlu nari, matamanio ni mfano wa moto. Idha adramaha sahibuha badaat biihraqihi, mtu anapouchochea ule moto hupelekea kumchoma mwenyewe hayo matamanio. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi Allah subhanahu wa ta'ala akawa anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi mumuona yule ambaye anayafanya matamanio yake kuwa ni Mungu, mwisho wake inakuwa nini? Anakuwa baadaye hawezi kutambua kile anachoambiwa katika dalili, katika dini, kwa sababu ameyapendekeza matamanio yake. Ndugu zangu katika imani, katika kuzungumzia hizi tabia au haya mambo mawili, nguzo hizi mbili ambazo hujengewa tabia mbaya, mlango wake ni mpana sana. Kwa hiyo tukianza kuuzungumzia itapata refuka zaidi. Kwa hiyo kwa haya machache haya tuliyozungumzia kwa ufupi.
Tukajua kwamba sehemu ambazo zinajengewa au msingi unaojengewa tabia zote mbaya ni nne: itanguliwa ujinga, na vile vile kufanya dhulma, na vile vile kuendekeza matamanio ya nafsi. Nafsi inapokusukuma ukaifanya kuwa ndo Mungu wako, ndo njia yako, na vile vile kuwa na hasira. Hizi tabia nne hupelekea watu kufanya dhulma. Kwa hiyo tiba yake ni nini? Kama ni ujinga, tiba yake ni ilmu, kukaa chini kusoma, ukajua kile ambacho kinakufaa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake siku ya Kiyama. Na kama itakuwa ni dhulma, basi izuie nafsi yako kufanya dhulma, na kuzuia dhulma, basi utakaa chini, elimu itakuzuia kufanya dhulma. Na wewe utapale utakapokuwa umemtaka Allah subhanahu wa ta'ala kuweka mbali na dhulma, kama alivyokuwa akiomba dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kama ni matamanio, basi fanya subira, fanya subira kuyazuia, na ni katika imani kuyazuia maasi, kuizuia nafsi yako na maasi. Huyu ndio mtu anayezingatiwa katika sheria aliyepambana. Na vile vile jambo la mwisho, kuzuia hasira na subira, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, as-sabru sabran, sabru inda al-ghadabi wa sabru inda al-ma'siyah. Subira ziko aina mbili, subira wakati wa hasira na subira pale unapokuwa tayari unaielekea maasi, ukayazuia nafsi yako, ukaipiga konde, ukaiambia iache maasi, wakati huo ndio subira ambayo hulipwa thawabu ziko nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuyafahamu haya. Pale unapoingia katika tabia ambayo utajipima mwenyewe kwamba niko wapi, hii jambo limenipelekea sababu ya ujinga, au hii tabia mbaya imenipelekea sababu na hasira, au tabia mbaya imesababishia sababu ya dhulma. Basi utakuwa umejihukumu katika hizi nguzo nne. Tabia nyingi mbaya hutokamana na tabia hizi, na tabia mama kabisa ambayo msingi mkubwa mama huwa ni sababu ya ashahwatu nafsi, matamanio ya nafsi hupelekea watu kudhulumu, watu kula mali za watu, na hii ashahwa hupelekea na hasira vile vile, dhulma, ghadhab. Haya yote ndio msingi wake mkubwa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema vibaya matamanio ya nafsi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.